فهذا هو المجلس الأول من التعليق على منظومة لامية ابن الورد رحمه الله تعالى، المعروفة بنصيحة الإخوان ومرشدة الخلان. Hii ni majlisi ya kwanza tukitia taaliq katika hii mandhuma ambayo ni katika silsila ya mudarasa almanzumat ambayo tuko nayo. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala yuthabbitana ala alhaqi walhuda wa yaj'alana hudata muhtadin ghayra dhallina wala mudillin. Hii mandhuma ni ya al-Imam Zainuddin Abi Hafs Umar ibn Muzaffar ibn Umar ibn Muhammad ibn Abi al-Fawaris al-Halabi al-Shafi'i al-Bakri as-Siddiqi المتوفى سنة 749. منظومة kama vile hii barakallahu fikum ni manzuma ya nasaih. An-nasaih Sheikh rahimahullahu ta'ala amekusanya ndani yake nasaih muhimma na hikam ambazo yatakikana mtu ajipambe nazo, na hii min babi ad-dini an-nasiha kama tunavyoelewa, na Allah tabarak wa taala sema wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, bali ilikuwa ni kazi ya mitume alayhi salam, kama Allah kitaja Hud alayhi salam, wa ana lakum nasihun amin, na kadhalika mitume mbalimbali kazi yao ilikuwa ni nasiha. Falidhalik lamma kana amruhum an-nasiha, Sheikh rahimahullahu ta'ala akatumia njia kama vile hii na yeye kuweza kutoa nasaha zake kwa Waislamu, hasa wakafaidika na wao kwa mandhuma kama vile hii. Na hii mandhuma ina beti 75 takriban ambazo zimekusanya mawaidh na hikam kama tutavyoweza kuona ndani yake. Kabla tujaendelea, tuelewe barakallahu fikum kwamba ash-shi'ra mujma'un ala jawazihi, ulama wamekubaliana ya kwamba mashairi ni jaiz, mashairi ni jambo ambalo kwamba ni jaiz, hususan idha kana mutaalliqan bitawhid, hasa hasa ikiwa inafungamana na mambo ya tauhid au madhi rasul alayhi salatu wassalam, kumsifia Mtume sallam, au alilm, inazungumzia masala ya ilmu mbalimbali ambayo kwamba ni falidhalik, kwa njia hii ni jaiz. Thumma inna ash-shi'ra la yahsul illa lidhil fitra salima, mashairi mara nyingi hayatoki isipokuwa kwa mtu ambaye kwamba anakuwa na fitra salima. Wala yakunu fil ghalib illa liman marasa ilma al-maani wal bayan. Mara nyingi sana mashairi mazuri wanaokuwa wanasoma mashairi ni wale watu ambao kwamba wanakuwa wanajua vizuri ilmu al-maani wa ilmu al-bayan katika ilmu za al-balagha, sio? Kwa sababu kupitia hizi ilmu yudrikuna ma'rifata al-fasih wal afsah, wanajua yale maneno fasih na kadhalika afsah. So katika mashairi atakuwa watumia maneno afsah. Wa mimma yu'inu alayhi aidan mutala'atu ar-rasail, na miongoni mwa mambo kadhalika ambayo husaidia mtu kuweza kuwa na mashairi ni kupitia zile rasail, message na risala wal khutub wal ash'ar ambazo zimewekwa katika dawawin. Sasa mtu ambaye kwamba atakuwa yupenda akikuwa yasoma zile vitabu za zamani, mashairi ya zamani, yatawalladu lahu diraya, atapata diraya na malaka ambayo itamsaidia katika kuweza kusoma mashairi. Na kadhalik faida nyingine kwamba ilmu ya mashairi kama vile hii inafungamana na hukumu nne katika zile ahkamu taklifia alkhams. Yenyewe inachukua ahkamu nne. Hukumu ya kwanza, kad yakunu haraman, kuna muda mashairi yanaweza kama ni haram, na mashairi huwa haramu idha taallaqa bil haram, pale itakuwa imefungamana na mambo ya haram kama vile alhaju au dham, kusema watu, kufanya dham, kutukana na kadhalika na kadhalika. Hapo mashairi itakuwa ni haram. Na hukumu ya pili itakuwa mandub, kad yakunu ash-shi'ru manduban, inawezekana mashairi ikawa ni mandub in kana mutaalliqan bi khair, Ikiwa inafungamana na mambo ya kheri kama vile kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waandika mashairi ya kumsifia Mtume, hadha amr mandub, sah? Naam. Waqad yakunu makruhan, na hukumu ya tatu inaweza ikawa ni hukumu makruh in kana mutaalliqan bi amrin makruh, hapa ikiwa fungamana na jambo ambalo kwamba ni makruh, yakunu makruhan. Na kadhalika kad yakunu mubahan, kuna muda mashairi yanaweza yakawa ni mubah in kana mutaalliqan bi amrin mubah. Waandika mashairi mwenyewe ya kumsifia ahli yako ndani, andika mashairi ya kumsifia mwalimu wako, hadha mubah yani, sawa. Waandika mashairi ya kusifia labda mubah yani. Wala yakunu wajiba, mashairi hayafikii hukumu ya kuwa wajib, la yakunu wajiba, hayafikii hukumu ya kuwa wajib. Falidhalika hizi ni ahkamu nne ambazo kwamba yataallaq bi ash-shi'r. Insha Allah sisi tutaanza na mandhuma moja kwa moja biidhnillah taala. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie, na tutasoma beti moja moja na tunatia taaliq biidhnillah taala. Nadhim rahimahullahu taala ameanza na bismillah, qala bismillah rahmanir rahim, i'tazil dhikra al-aghani wal ghazal waqul al-fasla wa janib man hazal. Ameanza na basmala. Tumetaja mara nyingi sana katika baadhi ya darasa zetu kwa nini ulama wanaanza na basmala, kwa nini ulama wanaanza na basmala, wakitumia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu amrin dhi bali la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar au aqta. Jambo lolote la dhi bali likianza bila basmala, jambo hilo litakuwa ni kama vile jambo ambalo kwamba limekatika, halina kheri. Vipi uanza mambo yako ya kheri bila kuanza na bismillah rahmanir rahim? Mambo mazuri yafaa uanze na bismillah. Na rahimahullahu ta'ala ameanza na basmala duna alhamdala, kwa sababu almaqsud bilhamdala athana ala Allah ta'ala waqad hasala bilbasmala. Pale pasema arrahman arrahim, huna fihi athana ala Allah tabaraka wa ta'ala, اسم الرحمن الرحيم، فاكتفى بالبسملة. فاختار الناظم رحمه الله تعالى رواية كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه بذكر الله. الذكر شاملة سواء كان بسملة أو حمدا، صح؟ Na Sheikh rahimahullahu ta'ala baada ya hapo akaanza na beti yake ya kwanza, qala i'tazil dhikra al-aghani wal ghazal. Kwa kuwa wanawake, ameanza kutaja beti ya kwanza akisema i'tazil dhikra al-aghani, jiepushe na kutajataja wanawake, wal ghazal, na kuwazungumzisha maneno ama kuzungumza maneno ya ghazal. Ghazal ni maneno ya mapenzi mapenzi. Kwa kuwa fitna ya wanawake ama wanawake wenyewe ni fitna, Nadhim rahimahullahu ta'ala jambo la kwanza ameanza kwanza kwa kutahadharisha watu na wanawake na kutahadharisha watu na ghazal. Akasema i'tazil dhikra al-aghani wal ghazal, jiepushe kutajataja mambo za wanawake na kuzungumza kuhusu mapenzi mapenzi. Ay utruk dhikra al-aghani min an-nisa, wachana na kutaja wanawake. An-nisa al-ghaniya almustaghniyat bihusnihinna wa jamalihinna, wanawake ambao wamejitosheleza kwa uzuri wao. Ghana ni yule mwanamke mrembo, mwanamke mrembo mzuri, yuko na mapambo. Sasa naambia utruk hadha dhikra al-aghani wal ghazal, ay watruk at-taghazzul fihi, wachana na mapenzi mapenzi, kuwazungumzisha mambo za mapenzi wanawake, hao mambo achana nayo. Umeona? Lakini hapa Sheikh amekusudia wanawake wote, hajakusudia wale wanawake warembo peke yake. Sio kama wanawake warembo huwezi, wanawake wazuri basi wanawake wale wengine wale wanjibia. Wanawake wote, wanawake wote ndio amekusudia Sheikh rahimahullahu ta'ala. Anasema i'tazil dhikra al-aghani wal ghazal. Barakallahu fikum. Wanawake kwa shida ya fitna yao, Mtume SAW sallam akawafanya kuwa ni qasim au qisman muqabilan lidunya, ni kigawanyiko ambacho chakabiliana na dunia. Subhanallah, Mtume asema man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha. Mtume akataja mambo mawili, upande mmoja dunia, upande mwingine mwanamke.
Kutokana na hatari ya wanawake. Hadithi ya Usama bin Zaid radhiallahu ta'ala anhu asema Mtume sallama, ma taraktu ba'di fitna adharu ala ar-rijali min an-nisa wa adharu ala ar-rijali min an-nisa, sijaacha kwa umma wangu fitna ambayo ina madhara zaidi, ina wadhuru wanaume zaidi ya wanawake. Sisi wanaume hamna kinachotuua zaidi ya wanawake, hakuna kinachomuua mwanaume zaidi ya mwanamke. Na baadhi al-arifin wasema ma aisa ash-shaytanu min insanin qat illa atahu min qibali an-nisa, shaitani akifeli akamkatia mtu tamaa, basi atamletea mwanamke, atamletea mwanamke. Tushikutaja kisa cha Balsisi na wengine wao, unaona namna walivyo fitna ya wanawake inapokuwa ni kubwa. Sufyan rahimahullahu ta'ala asema qala Iblis, Iblis asema sahmi, mshale wangu, alladhi idha ramaitu bihi lam ukhti, ambao nikitumia mshale huo kutupa sitakosea, an-nisa, an-nisa ni wanawake. Imamu Ahmad rahimahullah ta'ala asema an-nadharu ila mahasini almar'ati min sihami Iblis, an-nadharu ila mahasini almar'a, kutizama ule uzuri wa mwanamke na mazuri yake, kutizama viungo vyake, kumtizama mwanamke unavyotembea, min sihami Iblis, ni miongoni mwa siham, mishale ya Iblis. Na hadha bi'tibari alghalib, kama wanavyotuambia ulama, bi'tibari alghalib, kwamba mara nyingi wanawake ni fitna na Iblis mara nyingi unakuwa uko kwao, maana Iblis anawatumia wao kama vile silaha. Wa ila kuna wanawake ambao kwamba ni wanawake wa kheri, kuna wanawake wa kheri ambao kwamba hali zao nzuri, umeona, la ba'sa kuwataja, bali kuwataja kuna nauu min asharaf, kama vile Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, wake za Mtume alayhi salatu wassalam, na Aisha. Hao ni wanawake wa mifano, yafaa mtu awataje, kwa sababu ukiwataja hutawataja kwa taghazzul, hutawataja kwa ihtiram, ummahatuna, na sisi tumejifunza kupitia wao, nafa'ana Allahu bihin. Tayib, falidhalika Nadhim aliposema al-aghani jamu ghaniya, sawa? Al-aghani jamu ghaniya, wal-ghaniya hiya al-mar'a al-latifa al-hasana, ni yule mwanamke ambaye kwamba latifa, hasana, rembo, mzuri, pole, ambaye anakuwa ni mzuri al-khuluq wal khalq, mzuri tabia na mzuri maumbile yake kadhalika. Wal ghazal, na maana ya ghazal kalamun raqiqun lafdhan wa maana, ni yale maneno malaini, sawa, yakawa matamshi ama maana yake ni laini, inakuwa imebeba maana nzito. Sasa ukiwa unatumia zile maneno kuambia wanawake, unaweza ukajikuta wanawake wanakuwa karibu na wewe ukaingia katika haramu. Qala wa qul alfasla wa janib man hazal. Wa qul alfasla, nazungumza maneno ya kheri. Qul alfasl wa janib man hazal, na kadhalika jiepushe na watu wanaofanya fanya mchezo mchezo. Almuradu bihi, makusudio ya Nadhim rahimahullahu ta'ala katika haya maneno, ittiba'u alhaq, kwamba wewe kuwa ni mtu ambaye kwamba atakuwa yufuata haki fil aqwal, katika maneno yake, wal af'al, katika vitendo vyake, wajtinabi albatil, jiepushe na mambo ya batili katika haya mambo. Na hii imechukuliwa katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa bil hazl, si mambo ya mchezo mchezo, ay bil la'ib wa qila bil batil. Wa yutlaqu al hazl, kuna muda mwingine hazal ikitajwa inatajwa ala ma yaqa'u min aradhi linnas, yale maneno ambayo kwamba yanatoka kwa watu wale duni, watu duni, min kalimati mudhhika, maneno ya kuchekesha, au raqs au nahwi dhalika. Falidhalik la yajuz lilmar'a au la yajuz lilmar'a an yughazil, haifai mwanaume kuwa na mambo haya ya ghazal ghazal na kuwa na mambo ya ajabu ajabu. Tayib, na mambo ya mizaha mizaha, lakini kuna mizaha ambayo kwamba ni halal. Hunaka mizahun mahmudun, kama ilivyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomwambia almar'a alajuza, alipokuja yule mwanamke mwanamama kikongwe, kituzima, akitembelea ile fimbo, amwambia Rasulullah, mimi nitaingia peponi. Amwambia la tadkhulul jannata alajuz, la tadkhulul jannata ajuz, mwanamke ama ajuz haingii peponi.
Hapa kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni la amzah wala aqulu illa haqq. Hapa ilikuwa mizaha ya hazal hazal, ya upuzi puzi, bali ilikuwa mimbabi bayani almamur. Mtume alikuwa anabainisha yale mambo ambayo kwamba ameamrishwa. Allah asema wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia Qur'ani ili wabainishie watu, kwa sababu watu wataingia peponi abnaa 33 sana, wakiwa na miaka 33, vijana mabarobaro mashupavu smart. Wazee hawaingii peponi kwa sababu umri wao utashushwa. So yule bibi aliposikia kwamba ati wazee wa hawataingia peponi, kinyanya akakimbia yualia. Umeona? Kumbe Mtume sallallahu alayhi wasallam alikusudia kwamba hatoingia peponi akiwa na ule umri wa uzee. Falidhalik hadha huwa albayt alawwal. Qala i'tazil dhikra alaghani walghazal, jiepushe na habari za kutajataja wanawake na kutajataja na kuwakatia. Vijana wanasema kuwakatia na kuwakatia. Waqul alfasla, sema maneno ya haki na maneno ya kuwa ni mtu ambaye kwamba yafuata haki. Wa janib man hazal, jiepushe na watu ambao kwamba wanafanya mambo maovu. Na hapa atambii, ikiwa kumtaja mwanamke kwa lengo la labda mathalan mwanamke ni mzuri, ukawa taka nasaha kwa mtu ukamtajia yule mwanamke, la basa bidhalik, la basa bidhalik, kwa lengo labda yuamjua ni ndugu yake, la basa. البيت الثاني قال ودع الذكر لأيام الصبا فلأيام الصبا نجم أفل إن أهل عيشة قضيتها ذهبت لذاتها والإثم حل. ودع الذكر لأيام الصبا, wacha kukumbuka na kutajataja zile ayamu siba, masiku za ujana, zama za ujana, Fali ayami siba najmun afal, kwani masiku za ujana ni nyota ambayo kwamba imezima. Usitajataja habari za ujana. Anakusudia ayamu siba, ule wakati ambao wewe ulikuwa ukifanya ujana wako, ukifanya mambo ya maovu, mambo ya haram ukiwa kijana. Saa hii tayari ushakuwa mtu mzima, Allah amekuokoa katika ule ujana, hakukufanya ukaondoka na ule ujana, amekurudisha katika haki. La tatadhakkari siba, usikumbuke tena ule ujana wa haramu ambao uliyafanya mambo ya haramu na ule ujana. Qala wad'i dhikra li ayami siba fali ayami siba najmun afal. Baiti kama vile hii na baiti ya pili zimefungamana na makusudio kwa ujumla, anamkumbusha huyu binadamu yale maisha ambayo na ile ladha ya maisha ambayo kwamba aliionja. Wewe ambayo kwamba ulionja ile ladha ya maisha katika iktirafu dhunub, ukafanya madhambi, wasayiat, ukafanya maovu, dhahabat, hizi wakati ishapita tayari, wamarrat wanqadat lidhatiha, na zimekwisha, ay yale maisha yamekwisha tayari, yale madhambi tayari yamekwisha, allati fa'altaha. Lakini alithmu hal, qala dhahabat ladhatuha inna ahna aishatin qadaitaha, yale maisha ule utamu wa madhambi ambao kwamba uliyafanya tayari ushakwisha. Dhahabat ladhatuha, lakin walithmu hal, lakini madhambi thabat alaik, yale madhambi yapo. Sasa la yanbaghi laka dhikra liayami siba allati waqa'at fiha adh-dhunub, usikumbuke ule wakati wa ujana ambao ulitokea madhambi wal khataya waqad marrat, pamoja na kwamba haya yamepita, yale ule wakati uliokuwa madhambi umepita, kama vile nyota tu ilianguka ama imetoka khalas. Sasa usitaje hizi ayamu siba kwa lengo la tafakhur, kwa maasi, ukawa taja ule wakati uliokuwa fanya madhambi kwa kujifakharisha, wasurur bima yazid fil ithm, jambo hili linazidisha katika ithm, kama vile ilivyokuwa kuzungumzia khairi na kuzungumzia neema huzidisha katika ajr. Mtume alayhi salatu wassalam asema kullu nnas muafa, watu wote ni wenye kusamehewa, illa almujaharin, isipokuwa wale watu ambao kwamba wanadhihirisha madhambi, yani bil maasi. Allah tabaraka wa taala anasema la in shakartum la azidannakum, kishukuru takuzidishieni. Sasa haiwezekani wewe Allah amekuokoa katika ile madhambi kisha ukaendelea kuyataja, hii ni kukufuru. Kushukuru ni kuendelea kudumu katika ile ibada. Na ulama rahmatullah taala alaihim wanatuambia kwamba madhambi madogo yakiambatana na mambo matano Madhambi madogo yakiambatana na mambo matano, haya madhambi madogo yanaunganishwa na madhambi makubwa dhambi lake. Khamsatu ashya idha qaranat as-saghaira alhaqatha bilkabair, mambo matano yakiungana na mambo na madhambi madogo, haya madhambi madogo yanapanda daraja kuwa katika madhambi makubwa. Al-awwal as-sururu bidhambi, kufurahia ile dhambi unayoifanya. Sawa ni dhambi ndogo wafanye, lakini wafurahia ile dhambi kila unapoifanya, wafurahia, wasikia raha mwenyewe kufanya ile dhambi. Hii dhambi yatoka katika level ya kuwa ni dhambi ndogo yaenda kwa sababu kama ulama wanavyotuambia, la tanzur ila sighari dhambi, usiangalie udogo wa dhambi, lakini undhur ila adhimi man tasi, tizama ukubwa unayemuasi. Unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kisha furahia ile dhambi, la ma. Jambo la pili, thani, idharu dhanb mimman yaf'aluhu mutajahiran au yatahaddath bihi wa yaftakhir bihi, kudhihirisha dhambi kwa yule ambaye kwamba anaifanya akiwa yafanya wazi, ama baada ya kuifanya dhambi ile Allah amemsitiri, kisha akaamka akaenda kwenda kuitangaza na kuihadithia kwa watu. Fa inna min ni'ami llahi subhanahu wa ta'ala idharu ljamil, miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni kudhihirisha idhari ljamil, kudhihirisha mambo mazuri, wa satri alqabih, na kuficha yale mabaya. Sasa yale maovu utakaoyataja wewe ukayaeneza, Allah amekuficha, ameficha yale mabaya, kisha wewe ukaenda kuya. Falidhalika hadha yuaddu min alkabair, katika madhambi makubwa. Na jambo la tatu ambalo jambo hili likipatana na madhambi madogo laenda kuwa katika dhambi kubwa, an yastasghira dhamba, ni wewe kuifanyia ile dhambi ukaiona ndogo, si ni hii tu, haina neno hii. Fa innahu yukathiru ithmahu, kwani hili jambo la yeye kulile dhambi kuliana ni dogo, yukathir ithmahu, lazidisha uovu wake, ala qadri istisgharihi la kadri wewe unavyoliona lile dhambi kuwa ni dogo, basi hilo dhambi ndio linavyozidi kuwa kubwa inda Allah tabaraka wa taala. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu asema, innakum ta'maluna ashya'an, nyinyi jamaa zangu mwafanya madhambi nyinyi, hiya indakum araqu min ash-sha'r, kwenu nyinyi ni nyepesi hizo dhambi, ni ndogo kama vile nywele. Kunna na'udduha fi zamani rasulillahi min al-mubiqat, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii dhambi ndogo ambayo nyinyi mwaiona, si alikuwa tuiona kuwa ni katika mubiqat, ay al-muhlikat. Na jambo ya nne, arabi al-israr, mtu kuendelea kufanya ile dhambi, sawa ni ndogo, lakini waifanya ile dhambi, waendelea kuifanya ile dhambi. Wa huwa al-azm ala adam al-auda ila Allah wal-azmu ala al-audi limithli dhambi, ni wewe pale unapokuwa unafanya dhambi kisha waazimia kuendelea kufanya ile dhambi. Walihadha qil, ulama wanatuambia la saghirata ma'a al-israr, la saghirata ma'a al-israr, hakuna dhambi dogo ilhali mtu yuendelea kufanya lile dhambi. Wala kabirata ma'a al-istighfar, lakini hakuna dhambi dogo madamu mtu yufanya istighfar. Na istighfar inakusudiwa si istighfar zetu za ulimi ulimi tu hizi, alistighfar almuradu bihi alwaqi ma'a at-tauba, istighfar ambayo itaambatana na tauba wal-iqla', mtu akaachana ile dhambi, waliltija ila Allah tabaraka wa taala bilqalb, na mtu akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo ambao kwamba utakuwa salama. Jambo la tano, walkhamis, an yakuna fa'ilu dhambi aliman yuqtada bihi, yule anayefanya dhambi akawa ni msomi ambaye watu wanamzingatia, watu wanamuiga. Wewe ukiwa ni alim, sawa dhambi ikawa ni ndogo, lakini wewe ni alim, wewe ni mtu ambaye kwamba dha makana dha sharaf inda nnas. Ukifanya dhambi yoyote na watu wakikuona ile dhambi wakaifanya, basi hiyo dhambi inakuwa ni kubwa. Kuna baadhi ya mambo mashekhe yabidi wajiepushe kufanya, pamoja na kwamba hata kama ni mubah, lakini ni bora zaidi kwa hifadhi ya heshima na ihtiramu ulionayo ukajiepusha nayo hayo mambo kuyafanya, kwa sababu kuna watu watakuiga yale madhambi kuyafanya na kuna watu watakuiga yale maovu kuyafanya, kisha ukasababisha ukaingia katika hadithi ya Mtume sallam, man sanna sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawm al-qiyamah la yunqasu au la yanqusu min awzarihim shay'a. Mtume alayhi salatu wasallam asema Yoyote ambaye kwamba ataanzisha barabara mbovu, sunna mbovu, atapata dhambi ya sunna kama vile hiyo, na dhambi ya yule ambaye kwamba ataifanya ile dhambi ila yaumil qiyama, hatopunguziwa chochote katika uovu wake. Kila mmoja, kila ovu anaolifanya iwazidishi huyu bwana ambaye ameanzisha. Falidhalik, haya mambo matano yakiambatana na madhambi madogo, yale madhambi madogo hutoka katika level ya madhambi madogo huja katika level ya madhambi makubwa. Sah. Inshallah leo tutaishia hapa biidhnillah taala, na tanwasil inshallah fi المجلس القادم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يثبتنا على الحق والهدى ويجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.